Wanarungwe na washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine. Tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama sana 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 sana. Lakini jengine ni washukuru vikundi vyote vya burudani ambao wako hapa na wote wanaotusaidia katika kampeni hizi, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi na zile kila siku kampeni zinavyokwenda.
CCM oye! Wanambarali, amelisema vizuri Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kulikuwa na changamoto hiyo ya vijiji, lakini tumeshabadilisha na sasa vijiji vile vitabaki vilipo na kuna vitano ndivyo vitakavyohamishwa. Lakini tunafanya hivyo, nisisitize Wanambarali, Wanambarali, haya vijana tusikilizane. Wanambarali, tunahamisha vijiji vitano kati ya vyote vile ambavyo tumeviacha pale pale kwa sababu ya umuhimu wa hifadhi ya Ruaha. Hifadhi ya Ruaha ni muhimu sana kwa taifa zima. Hifadhi hii ndiyo chanzo cha maji yanayotumika kuzalisha umeme kwenye mabwawa ya Mtera, Kidatu na lile bwawa letu kubwa la Mwalimu Nyerere. Chanzo cha maji yale yote ni hifadhi ya Ruaha. Tukiachia wananchi wakae na waharibu, basi mabwawa yote yale hayatakuwa na kazi ya kuzalisha umeme. Kazi yote tuliyoifanya ya kupeleka umeme vijijini na vitongoji haitakuwepo kwa sababu mabwawa hayataweza kuzalisha. Tutakuwa na umeme mdogo sana. Ndio maana vile vijiji vitano vimelazimika lazima viondoke. Ndugu zangu, natambua pia kuna madai ya fidia kwa baadhi ya wananchi, hivyo niwahakikishie kuwa tutakamilisha uthamini na wote ambao bado hawajalipwa fidia watalipwa fedha zao kikamilifu. Vile vile, kwa kutambua tatizo la ufinyu wa ardhi, tuliamua kugawa vitalu vya kampuni ya ranchi ya Narco kama alivyosema mbunge hapa kwa wafugaji wetu. Sishangai leo wafugaji wamekuja na mabango ya shukrani hapa. Vitalu vile vitagawiwa kwa wafugaji ili waendelee na kazi zao. Lakini kutoka ile ranchi ya Usangu. Kwa upande mwingine, amesema pia vizuri mbunge hapa, baada ya kuona ufinyu wa ardhi kwa wananchi, mgogoro wao baina ya ardhi na hifadhi, tumeamua kununua shamba la mwekezaji Mbarali Estate ili tuligawe kwa wananchi. Tuko katika hatua za mwisho za kufanya tathmini na baada ya hapo tutaligawa shamba lile kwa wananchi. Nataka nisisitize hapa kwa viongozi, shamba lile ni kwa ajili ya wananchi walioko kule na si kwa ajili ya sisi viongozi. Kwa hiyo niungane na mbunge kumshukuru sana sana mwekezaji Mheshimiwa Harun Mula kwa kukubali, na nadhani yuko hapa, asante sana kwa kukubali kulirudisha shamba lile kwa serikali Kwa bei ambayo hakutuchapa, ametupa bei nzuri. Tumechukua shamba lile na tunalirudisha kwa wananchi. Mheshimiwa, huu ni uzalendo. Asante sana. Ndugu zangu, pamoja na hayo, tunapokwenda kwenye miaka 5 ijayo, tunakwenda kukamilisha miradi yote ya maji safi na salama ili wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama. Vile vile tutakamilisha ujenzi wa barabara za mitaa kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara ya Kagomba, Ukaguzi na Utego mpaka viwandani itajengwa kwa kiwango cha lami. Vile vile tutaongeza mtandao wa lami katika maeneo ya Igawa, Rujewa, Ubaruku, Chimala, Igurusi, Madibila na Kapunga. Tutaongeza barabara za kiwango cha lami. CCM oye! Nani kama CCM? Kuna ombi la Mheshimiwa mbunge hapa la barabara aliyoitaja, ombi nalichukua, taangalia uwezekano. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo tutakwenda kulifanya kipindi kijacho, tutaendelea kuwekeza katika kuijenga Tanzania inayojitegemea katika kila nyanja, na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha miradi inafanya kazi yote tunayoianzisha, ambayo hatujaimaliza imalizwe, mipya tutakayoianzisha na yenyewe imalizike. Lakini miundombinu pia, barabara, reli, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na madaraja yote tutahakikisha tunakwenda kuyaweka vyema ili biashara ya usafiri na usafirishaji wa watu na mazao iendelee. Lakini vile vile tutahakikisha mifumo ya kiserikali mpaka serikali za mitaa nayo inafanya kazi ili Watanzania nao wana Mbarali muweze kufanya kazi zenu kwa bidii na weledi. Mbarali oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wito wangu ni kwamba ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi unaokuja tarehe 29, niombe wote tukachague Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa natupa macho kwenye uwanja huu na nimeona kijani imetanda hapa, toka kofia, t-shirt, bendera, kijani imetanda. Kwa hiyo niwaombe tukawashe kijani tarehe 29 Oktoba. Twende tukachague Chama cha Mapinduzi, tumchague mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumchague pia wagombea ubunge wa eneo letu hili wachaguliwe, lakini vile vile madiwani ambao mnawaona hapa mbele. Hawa wote ni wakata ngapi? 20, sio? Za 20. Kata 20 za wilaya hii ya Mbarali wako hapa mbele wanaomba kura zenu. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kura zetu tunapiga kwa utatu. Mheshimiwa mbunge yuko wapi? Njoo.
Mheshimiwa mbunge, karibu mbele. CCM oye!
Mbunge wenu ni maarufu, Mheshimiwa Bahati Ndingo ni maarufu. Aliingia bungeni kwa nafasi za wazazi, badala yake Mungu akapitisha mtihani, tukamsimamisha na akashika jimbo. Na sasa tunawashukuru mmemrudisha. Ni mbunge mahiri, naomba sana sana mturudishie ili ashirikiane na wabunge wenziwe kuleta maendeleo ndani ya Mbarali. Lakini madiwani hawa ndio wanaopokea pesa za miradi yenu yote. Hawa madiwani kupitia halmashauri, wao ndio wanajadili na wao ndio wanaamua miradi ya kutekelezwa. Kwa hiyo niwaombe sana madiwani hawa, mmewapendekeza wenyewe kwenye maeneo yenu, turudishieni wote, tuje tufanye kazi nao, tuendeleze yale niliyoyaahidi sasa hivi hapa kwa ajili ya Mbarali. Mbarali oye!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.